Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi kinachokuletea maonyesho ya Nane Nane ambapo kitaifa yanafanyika hapa Nyakabindi Bariadi mkoani Simiyu. Hivi sasa basi tuko kwenye banda la Wakala wa Majengo nchini Tanzania TBA, na yuko mwenyeji wetu ambaye yeye anaenda kutuambia dhima yao mwaka huu hasa ilikuwa ni nini. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Fredrick Kalinga, ni kaimu meneja ya mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. TBA tupo katika viwanja hivi vya maonyesho kwa ajili ya kuonyesha wananchi kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya tano kupitia Wakala wa Majengo Tanzania. Na hapa tuna miradi kadhaa ya kilimo pamoja na mifugo. Na kwa kuanza tuna mradi wa ujenzi wa vihenge na maghala, vihenge vya kisasa ambavyo vinajengwa katika mikoa 8, na mradi huu unasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania kama project manager. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi na mshauri elekezi kampuni ya kigeni. Mradi mwingine ni mradi ambao tumeutekeleza kwa maana ya kubuni mradi wenyewe, majengo pamoja na kusimamia ujenzi wake ambao umejengwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi, ambao ni mradi wa Wizara ya Kilimo na ni jengo kwa ajili ya kutolea elimu kwa wakulima. Jengo hili limekamilika na limezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu. Sambamba na mradi huo tuna mradi ambao tumeutekeleza, mradi wa kilimo ambao upo katika chuo cha kilimo Rubondo mkoani Kigoma. Kwa hiyo mwananchi atakayekuja katika eneo hili atapata fursa ya kuona miradi hii. Sambamba na miradi hiyo ya kilimo tuna miradi ya mifugo ambapo tuna soko la mnada wa mifugo ambalo linajengwa katika mkoa wa Geita. Ni mradi mkubwa na ni soko ambalo litapatia fursa wafugaji kuweza kuuza mazao yao ya mifugo, kwa maana mifugo yenyewe. Na soko hili, eneo la soko litakuwa na ukubwa wa ekari 23 pamoja na eneo la ekari 15 kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao mwananchi akipita katika eneo hili atapata kuona. Sambamba na miradi hii tuna mradi wa ujenzi wa mji wa serikali ambapo usanifu wake au ubunifu umeshakamilika awamu ya pili, ambapo usanifu wa awali na ujenzi wake ulikamilika. Kwa hiyo mwananchi akija katika eneo hili atapata nafasi ya kuona aina tatu za majengo ambazo zitajengwa katika mji wa serikali pale jijini Dodoma. Sambamba na miradi hii, mwananchi atakayetembelea eneo hili atapata kuona miradi ambayo sisi wakala tumetekeleza, miradi ya kimkakati. Moja ya miradi hiyo ni ujenzi wa rada kwa ajili ya kuongozea ndege ambao umejengwa katika viwanja vinne, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mbeya pamoja na Mwanza. Viwanja hivi, rada hizi zimeshakamilika na viwanja kimoja tu ambacho ni Songwe kinatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Sambamba na mradi huo tuna ujenzi wa kituo cha pamoja mpakani ambacho kinajengwa katika mpaka wa Tanzania na Malawi ambapo utekelezaji wake unaendelea. Sambamba na hilo, wakala uliweza kufanya ukarabati wa campsite ambao ulitumiwa na mshauri elekezi katika mradi wa kufua umeme wa bonde la Mwalimu Nyerere, ambapo mradi huu ulishakamilika na tushakabidhi na wote tunafahamu kwamba mradi huu unatekelezwa.